Mamlaka ya Bwana katika wokovu. The authority of the Lord in the salvation of man. Mamlaka ya Bwana katika wokovu. Sasa tutazungumzia maandiko mawili matatu. Andiko la kwanza linaonyesha Yesu alipofufuka kutoka katika wafu, mwajua hilo, wala hakuna awezaye kulipinga wala kuuliza ni kweli au si kweli. Isingekuwa hivyo tusingeweza kuihubiri Injili, kwa sababu kazi yetu ingekuwa bure kabisa. Sasa sikiliza, tunapojifunza ni kwamba katika kufufuka kwake Bwana, pale Bwana alipotoka katika mauti, kitabu cha Mathayo sura ya 28 ule mstari wa 18 wanasema Jesus approached, ameshafufuka hapo, and breaking the silence. Tunajua kwamba Mungu wetu anapatikana kila mahali. He is omnipresent. Ni Mungu apatikanaye kila mahali, ila hawezi kujifunua kila mahali. Shida iko tu hapo. Anapatikana kila mahali Mungu wetu. Yesu anapatikana kila mahali. Roho Mtakatifu yupo kila mahali, lakini hawezi kujifunua kila mahali. Hicho ndicho ambacho amejizuilia kufanya, kwa sababu yapo masharti, vigezo vya kuzingatia ili ajifunue kwamba niko hapa. Ndio maana Yesu yuko duniani mpaka sasa, Roho Mtakatifu yupo, Roho ya Mungu mwenyewe ipo, lakini kuna watu hawataokolewa kwa sababu hawatapata ufunuo huo, na wengine hawataweza kumwamini Mungu ili ajifunue kwao, kwa sababu anataka kuaminiwa. Jesus wants to be believed. Anataka aaminiwe ili ajifunue. Sasa Yesu ametokea baada ya kufufuka na yuko tu kwenye mazingira ya wanafunzi, hapo walipo yupo tu pale. Lakini cha kushangaza, alinyamaza kimya katikati yao na hakuzungumza jambo lolote. Wakaendelea na mazungumzo, mambo yao, kupashana habari hapa na pale. Lakini wanasema katika mstari wa 18, Jesus approached, maanake aliwasogea. Sasa hatujui kama alitembea au alitumia mfumo wa roho wa kutokupiga hatua, lakini akawasogea and breaking the silence. Unaona, alikuwepo mazingira hayo, lakini alikuwa amenyamaza. Mungu anaweza kuwa mahali na tabia yake ni kuto kujifunua ovyo ovyo kwa watu, kwa sababu anataka watu waamini kwamba yeye yupo. Wakishaamini atajidhihirisha kwamba ni kweli mimi nipo, ninatenda mambo makubwa, ninaokoa, ninaponya, natakasa. Ndio maana unaweza kuona watu wanaweza kuwa mahali ambapo neno la Mungu linafundishwa na lisiwasaidie mpaka maisha yao yote yakaishia, Mungu hawezi kuwasaidia tena, yupo na neno lipo, lakini anataka aaminiwe kwamba yeye yupo, alafu atajitokeza au atajifunua. Kwa hivyo akaondoa ukimya, akavunja ukimya, wanasema Waswahili, breaking the silence, akavunja ukimya kwa maana ya utaratibu, ili ajitokeze kwao. Na ukumbuke hawa watu aliyokwenda kujitokeza kwao ni wale waliomwamini na walimwandama. Kwa hivyo Mungu hawezi kuvunja kimya na kuanza kuzungumza na kujitokeza kwa watu ambao hawamwamini. Lazima watu wanyenyekee na wamwamini. Kwa maana nyingine, waambatane naye, wamfuate, wamwandame yeye mwenye uzima. Kwa hivyo hawa waliojitokeza kwao walikuwa ni wanafunzi na walikuwa wanamjua, naye alikuwa anawajua. Ila sasa muda wa kutoa kile kimya, na Mungu anapotaka kujifunua kwa watu au Yesu anapotaka kujifunua kwa watu, huwa anavunja kimya. Kwa maana halisi, kunakuwa na kimya katika familia kwa habari ya Mungu, kunakuwa na kimya katika taifa kwa habari ya Mungu, kunakuwa na kimya katika vizazi kwa habari ya Mungu, kunakuwa na kimya katika koo mbalimbali. Ninaposema kimya, ni kile kimya cha kukosa ufunuo wa Mungu. Si kwamba ni kimya kwa maana hakuna kinachoabudiwa. Kimya kinaweza kuwepo, lakini mizimu inaabudiwa, mapepo yanaabudiwa, zinaa inaabudiwa, waganga wanaabudiwa, wachawi wanaabudiwa, pombe inaabudiwa, uasherati unaabudiwa, ukahaba unaabudiwa, miungu inaabudiwa. Hiyo sio kimya ninayomaanisha mimi. Kwa hiyo ndani ya kile kimya kunaweza kuwa na mambo yanaendelea ya ibada zisizo za kimungu, lakini kimya ninayozungumzia kwamba alivunja ni ile hali ya kuondoka katika hali ya kuwa amejificha, amejisitiri, asionekane waziwazi kwa wanadamu, na asidhihirike kwamba ndiye Mwokozi, au asidhihirike kwamba ameshafufuka, au asidhihirike kwamba yuko kati yao. Anavunja kile kimya, akakivunja kimya. Alipovunja kimya akawaambia, hapo ndio ninazungumzia mamlaka, mamlaka ya watu waliookoka, mamlaka ya Mungu ndani watu waliookolewa. Yapo mamlaka, na usikilize vizuri. Akawaambia, all authority, all authority, mamlaka yote, au all power to rule, nguvu yote ya kutawala katika mbingu za juu hizo. Mbingu maanake ile mbingu takatifu katika enzi ya Mungu, mahali kiti cha enzi kilipo, kiti cha rehema, hapo ndipo anasema mbingu. Maanake hii ni mbingu ya tatu, imepewa mamlaka ya kutawala mbinguni. Anazungumzia mbingu ya tatu, watakapokaa watakatifu na Bwana baada ya mwisho wa dunia hii. Anasema nimepewa mamlaka ya kutawala mbinguni na hapa duniani. Unaona? Sasa na anasema on earth has been given to me, yamekabidhiwa kwangu, nimepewa mamlaka, nguvu ya utawala katika mbingu na nchi. Na ukumbuke kwamba Yesu kabla ya kuangikwa, hebu twende taratibu, ile sura ya Yohana sura ya 17 Kitabu cha Yohana, Yesu alimwomba Baba huku akiwa anawaombea mitume kabla aangikwe msalabani, kabla ya mateso na kupelekwa msalabani. Ile sura ya 17 Yohana mstari wa 5, Yesu alimwomba Baba, maanake nafsi ya mwana iliomba nafsi ya Baba. Ni Mungu mmoja, lakini utendaji tu ndio ulitofautishwa. Ni kama mtu aitwe majina matatu, lakini ni mtu mmoja tu. Kwa hivyo Mungu ni mmoja, ila ana majina matatu yanayowakilisha utendaji. Kwa hivyo akasema mstari wa 5, and now Father, sasa Baba yangu, glorify me along with yourself, nitukuze Baba pamoja nawe, and restore to me such majesty, irejeshe ule ukuu, majesty ni ule ukuu, and honor, na ile heshima, in your presence as I had with you, katika ule uwepo wako niliyokuwa nayo tangu before the world existed. Nirejeshe heshima ile, utukufu. Nafikiri Kiswahili inatumia utukufu. Nirejeshe ule utukufu nilikuwa nao kabla sijaja katika ulimwengu huu, kabla dunia haijaumbwa, wale imejulikana kwamba itakuwepo. Kwa maana yake Yesu alikuwa na mamlaka kabla ya dunia kuumbwa, kabla yake kuja katika dunia hii alikuwa tayari na mamlaka, lakini ilimpasa kuacha enzi na utukufu, avae namna ya mwili wa mwanadamu ili aweze kumwokoa mtu ambaye ana mwili kama tulivyo sisi. Kama tungelikuwa malaika, basi angevaa umbo la malaika au angemtuma malaika basi. Lakini kwa kuwa tulikuwa tumekusudiwa kuumbiwa mwili wa nyama, mwili wa kuharibika, mwili ambao unaweza kuwa na magonjwa, mwili ambao unaweza kuwa na tamaa, mwili ambao unaweza kuwa na njaa, mwili ambao unaweza kuwa na fujo na mambo mengi ya namna ile. Ilibidi Yesu aache enzi, sayansi ya ajabu sana ya kiroho hiyo, ili auvae mwili kumwokoa mtu mwenye mwili. Na ndio maana wakati wa vita vya uasi mbinguni, kwa kuwa malaika ndiye alikuwa anataka kukorofisha mbingu na kuleta matatizo katika mbingu, Mungu hakupigana, maana yeye alikuwa roho. Watu wengine hudanganya Mungu alipigana na malaika. Hiyo haipo kwenye Biblia. Kwa hivyo ilibidi malaika Mikaeli, kwa sababu aliyetaka kufanya mchezo ni malaika, ilibidi malaika ndio asuluhishe tatizo la malaika pia. Na kwa kuwa mwanadamu alikuwa ameumbwa kwa mwili wa kufa, mwili wa nyama na damu, ilibidi Yesu auache ule utukufu wa Baba wa mbinguni, utukufu wa asilia yake, utukufu wake wa kwanza, ilibidi auache kama ulivyo, kisha aingie duniani auvae mwili. Wanasema akavaa namna ya mwili kama mtumwa, akaacha heshima kuu namna ile, ili aje duniani amuokoe mtu ambaye anaonekana ana mateso ya kimwili, ana mateso ya asili ya dunia. Kwa hivyo kabla hajaangikwa Yesu akaomba arudishiwe. Usikilize vizuri, akaomba arudishiwe ile hali.
Utukufu kabla ambao walikuwa nao kabla ya wakati ule. Maanake akienda msalabani, akizikwa, akifufuka, arudie hali yake ya kwanza, kwa sababu wanasema Kiingereza mission accomplished. Kwa kuwa nimetimiza kazi niliyoijia kuokoa mwanadamu, sasa Baba, nikikamilisha msalaba huu, nipe utukufu wangu niliyokuwa nao tangu mwanzo. Unaona hiyo sayansi? Kwa hivyo si kwamba Yesu alipungukiwa kuja duniani, alibadili mfumo tu ili tunusurike sisi wenye mwili. Ndio maana akaishi na watu, akala na kunywa na watu, akakaa na watu, akazungumza, akawaombea. Alikuwa na watu wa kila namna, wenye dhambi, watu wachafu, makahaba, watu wa dunia hii, viongozi, wafalme. Alikuwa na kila mtu kwenye hadhi na heshima yake, akiuvaa mwili huo na huku akiwaambia habari za ufalme wa Mungu. Lakini kabla ya kuondoka tena, baada ya kuona kwamba mwisho wa kazi unatimia, alitaka arudishiwe utukufu. Na ni kweli Mungu alivyo mwaminifu. Usisahau nazungumzia mamlaka ya watu waliookolewa. Sijasema mamlaka ya watu wa dini, sijasema mamlaka ya watu wakishika kanisa, nimesema watu wakiokolewa kweli kweli, mamlaka yao yanapatikana katika maneno haya niyazungumzayo, kwa sababu nilikwambia wokovu ni tofauti na kuishikilia dini. Sasa anasema wakati huo alipofufuka sasa, ilibidi alete taarifa kwa wanafunzi kwamba nyie mnaoniamini na mnajua mimi ndiye Mwokozi na mmenifuata, mmenielewa, na wapeni taarifa kamili, na vunja kimya changu. Kunifuata kwenu si bure, mimi si wa kawaida. Yesu anasema hayo, mimi sio yule mliyeona nikiwa katika mwili wakati ule, japo mlienda kwa jina langu mkatoa mapepo, na kwa jina langu majina yenu katika kitabu cha uzima wa milele, lakini hapa sasa nimekwisha kufufuka na nimekuja kuwaambia yale mamlaka niliomba kabla ya kuangikwa msalabani. Baba amenirejeshea uaminifu wa ajabu. Baba amenipa. Maana yake kwa kuwa nimekamilisha kile ambacho alitaka nikamilishe, nimwage damu yangu na maji yangu yatoka kwenye mwili wangu kwa sababu ya dhambi za wanadamu, niwaingize kwenye ufalme wa Mungu. Nimekwisha kukamilisha kazi, na nilipofufuka nimeshakabidhiwa tena mamlaka yangu mbinguni na duniani. Kwa hivyo akawaambia. Sasa ndipo nataka nianzie hapo, nirudi nyuma tena. Makumbuka kwamba dhambi ilimsababisha mwanadamu kupotea, na dhambi ndio ilifanya mwanadamu akapoteza utawala wa asili wa kiroho. Makosa ya awali kwenye bustani ya Eden au bustani ya Adeni ndiyo yalisababisha mwanadamu kuondokana na asili yake ya utawala, mamlaka katika ulimwengu wa roho. Maana unakumbuka alipoumbwa aliambiwa nini? Utatawala vitu vyote vilivyo katika anga, nchi kavu, baharini, rasilimali zote, kila kitu utaweza kukitawala. Lakini ukumbuke utawala aliyokuwa anaambiwa, alikuwa anaambiwa na Mungu Roho.
Alikuwa anaambiwa na Mungu roho, sio Mungu mwili. Kwa hiyo kama alikuwa anaambiwa na Mungu roho, kwa lugha rahisi alikuwa anaambiwa kwamba umbo lako la kiroho mwanadamu litaweza kutawala katika roho, nao utaweza kutawala vitu vyote vilivyo katika nchi, vitu vyote vilivyo katika maji, vitu vyote katika anga, na vitu vyote ambavyo vipo katika hali ya dunia hii. Aliambiwa hivyo kwa maana halisi utawala wake ulianzia katika roho. Na ndio maana watu wanaweza kuwa na mashamba, wanaweza kuwa na viwanja, wanaweza kuwa na mali, lakini mambo yakawa yanashindikana. Watu wanaweza kusoma, watu wanaweza kuoa wake wazuri, watoto wazuri wakapata, waume wazuri, elimu wakasoma sana, lakini wakashindwa kuendesha maisha yao kwa sababu utawala wao wanadamu unaanzia katika ulimwengu wa roho, na hakuna kitu kinafanyika isipokuwa kimeanza katika ulimwengu usioonekana. Na ndio maana kabla ya kupewa bustani alipewa maagizo ya kiroho, alipewa namna ya kuishi kiroho. Utawala ni kiroho. Yes. Kwa hivyo kwa sababu alikuwa amepoteza, sasa Yesu alipofufuka akasema nimepewa mamlaka. Alafu ukifuatilia akawatuma wanafunzi, go them, sasa enendeni. Na tunapompokea Yesu, sasa naanzia hapo ili kuelekea ninapoelekea. Tunapompokea Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hayo ni mamlaka ya kanisa na mamlaka ya wanadamu wote wanaotaka kuishi sawa na taratibu za uungu. Unielewe, hakuna mtu anatawala isipokuwa anaanzia ulimwengu wa roho. Hata wale wanatawala watu vibaya, wawaloge, si wafanyeje, huwa wanaanzia ulimwengu usioonekana pia. Na shetani ili awasumbue watu anaingia kwenye ulimwengu wa roho kwanza, maana yeye ni roho, alafu ndio atakuja mwilini baadaye. Na Mungu wetu pia ili aweze kutusaidia tuishi maisha ya wokovu wenye ushindi, wokovu wenye nguvu, wokovu wenye mamlaka, sio wokovu dhaifu dhaifu, kusikia kufa kufa, kutokuendelea, kukata tamaa, kutokuwa na maono na mtazamo mzuri. Kuna mahali ameandika we are more than conquerors, ni zaidi ya washindi. Unaweza kuta watu wameokoka, lakini hiyo hali haitokei kwa sababu kuna ufunuo hawana kuhusu jambo hilo, na hawaelewi namna ambavyo Yesu anatenda kazi wakishaokolewa. Nataka kusema hivi, watu wakishaokoka, unisikilize vizuri, kwa kuwa wamempokea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na yeye ambaye ni uzima wa milele, kwa kuwa wanampokea yeye ambaye alipewa mamlaka duniani na mbinguni. Na ndio maana mtu akiokoka mfumo huo unabadilika. Alitumia akili sana kuishi, ataanza kuwa mtu wa kiroho ili aishi vizuri. Akikosa maombi anafeli, kwa sababu system imebadilika. Amerudi kwenye utawala kuanzia rohoni kuelekea mwilini. Na ndio maana hata watu kama walipata vitu kwa mwili kwa njia mbaya huwa vinapukutika, kwa sababu utawala ulikosewa. Na wakipata utawala ulio sahihi, wanaanzia katika roho wakirudi tena katika mwili, kwa sababu Yesu aliyempokea alipewa mamlaka mbinguni na duniani, na wanaweza kuanza kuishi na kuendesha maisha yao kutoka katika ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana kwa macho ya nyama na damu.
Na wakifeli kuendesha kutoka huko na mwilini kutakuwa na shida. Yesu akasema, nimepewa mamlaka duniani na mbinguni, sasa enendeni. Huwezi kumtuma mtu hujampa mamlaka. Mbunge akikutuma hapa mawe tatu, unawakilisha mamlaka yake. Rais akimtuma mtu mawe tatu, unawakilisha mamlaka ya rais. Na sio kuwakilisha tu, unaweza ukavaa kiatu hicho hicho kwa sababu amekutuma kwa niaba yako. Maana yake I represent, na mwakilisha yeye. Mkiuliza maswali, barua hii hapa, muhuri huu hapa, ninamwakilisha. Na ndio maana watu wakishaokoka wasifundishwe tu mtateswa, mtakuwa dhaifu, lazima wafundishwe mamlaka, wajue haki za wokovu wao, wajue nini ambacho kinazidi ulipokuwa duniani, sasa ukiokoka kinazidi, na ni wapi kinapungua na kuongezeka. Mtu aelewe nikishaokoka ni kuamini utendaji wa Mungu namna hii. Neno linasema, na msingi wa kanisa ni neno, sio ndoto zako za usiku kila siku. Neno la Mungu lazima lizidi ndoto, mafunuo, maneno ya watu, misingi ya watu na mambo mengi mengi. Lazima mtu afundishwe ajue amempokea mwenye mamlaka mbinguni na duniani. Sasa au aombe au aamini ni yeye, kwa sababu yeye aliyemwokoa anayo mamlaka hayo, na ndio maana anaweza kuishi hapa duniani kama mbinguni. Na ndio maana katika ile sala ya Bwana akasema mapenzi ya Mungu, mapenzi yatimie hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Yaani mtindo ni mmoja ule ule, kwamba mapenzi ya Mungu yanaweza kutimia ndani ya watu waliookoka kama ilivyo mbinguni, na mamlaka pia yako mbinguni na duniani. Mtu anapookoka, ukweli halisi, anarejeshewa mamlaka ya kiroho, mamlaka ya kimungu ambayo ndio chanzo cha utawala wa kiroho na kimwili. Kwa hivyo watu wakiokoka lazima wafundishwe, asiendelee kufundishwa shetani alivyo mkubwa, sijui anafanya nini, afundishwe kuhusu walogi na wachawi. Hiyo sio elimu ya Mungu. Afundishwe tu kutishwa tishwa ovyo ovyo, aelezwe uwezo wa Mungu, utendaji wake, nguvu zake, utisho wake, nini kinafanyika unapompokea Yesu, nini kimebadilika, nini, yani lazima aelewe. Ndio maana Yesu alivunja kimya akawaambia, ehe, mjue nimetoka makaburini na niko hapa kuwaambia nimepewa mamlaka. Baba nilimuomba kabla sijaangikwa, lakini sasa amerudisha. Na wote wanaompokea lazima wawe katika hali hiyo. Kwanza sio kuomba, waamini kwamba neno la Mungu ni hai na ni kweli, limejaribiwa zaidi mara saba kuliko dhahabu. Alafu waombe, Baba, ulisema Yesu umepewa mamlaka, maisha yangu yanaonekana hoi hoi, sioni haya mambo. Unajua wakati mwingine lazima kuvunja kimya kama alivyovunja kimya mwenyewe, ili awaambie alichopewa na Baba baada ya kazi ya msalaba. Na watu wakiokoka ndio maana wanaambiwa muombe. Ukiwa duniani ulikuwa tu ni ukahaba, uzinzi, uongo, mambo yote, ulikuwa uombi. Ukishaokoka unaambiwa hey, omba. Kwa nini? Yapo mambo ya kuomba kama haya. Ulisema umepewa mamlaka na mimi nimekupokea. Kuna uwezekano wa mamlaka kuonekana kwenye maisha yangu? Je, Bwana, na itakuwaje? Ni kama tu wewe mwenyewe ulivyokuwa au mimi yaani lazima kuulizana na Yesu maswali na maombi hayo. Kwanza kutafuta, kwa sababu inawezekana watu wakaokoka na wakabaki dhaifu kwa kuwa hawana ufunuo wa neno hilo la Mungu. Akasema mapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala nguvu za Mungu. Ni kwa sababu kama hamjui maandiko na hamjui nguvu za Mungu, mtashindwa. Yes.
Kumbuka nilipokuwa tangu nilipookoka na nikiwafundisha watu wakishaokolewa, nawaambia wasome Biblia yote waimalize. Usome andiko moja. Namba 2, nakwambia uwe mtu wa maombi. Namba 3, jitenge na uovu uliouacha hapo awali. Ukipita hiyo njia utashinda. Kwa sababu lazima tujue uwezo wa Yesu tuliyempokea. Si dhaifu, si mnyonge, sio wa kushindwa. Hana sampuli ya vinasaba vya kulemewa na kushindwa. Kwa hiyo lazima watu waambiwe mliyempokea sio kinyago chake, ni yeye mwenyewe aliyepewa mamlaka duniani na mbinguni. Watu wakifundishwa wakiwa wachanga kwenye wokovu, wakala chakula cha namna hiyo, si rahisi usikie mtu amehama mstari huo, kwa sababu ndiyo mafundisho yatakayojenga nafsi yake. Unaona? Ndiyo mafundisho yatakayomfanya mtu huyo aelewe kumbe nilipokwenda ni salama. Alafu pia inamkabidhi ushindi mtu huyo, kwa sababu atakapoamini na kuomba na Yesu akajifunua kama mwenye mamlaka ya duniani, ya mbinguni na duniani, akijifunua hivyo, mtu huyo atakuwa mshindi automatic. Atakuwa mtu ambaye anaenda na kile kilichoandikwa, na utagundua watu wengi watashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Hivyo kumbuka kwamba Yesu ndiye mwenye mamlaka, nguvu ya kutawala katika mbingu na katika nchi. Na wanapompokea watu huyo Yesu akiwatuma waende kufanya kazi, ni wachungaji, ni manabii, ni mitume, ni wainjilisti. Ndio maana wanaweza kuathiri maendeleo katika nchi, watumishi wa Mungu. Usikilize vizuri. Ndio maana wanaweza kutamka maneno yakawa, kwa kuwa amewapa mamlaka kama yeye mwenyewe. Yes. Na ukumbuke alisema hata makubwa kuliko niliyoyafanya mimi mtafanya. Ina maana anaweza kuwapa mamlaka haya aliyonayo na wakazidi katika hilo, kwa sababu alishawaambia mkiamini hata haya niliyofanyayo mtafanya zaidi ya haya. Kwa lugha rahisi ni kwamba watu lazima waelewe nguvu ya utendaji wa Yesu katika maisha yao baada ya kuokolewa, ili wasivutwe na mataifa wakarudi, wasidanganywe na makahaba wenzao kwamba turudi kwenye ukahaba, maana hakuna dili kwenye wokovu. Unajua kuna mambo kama hayo. Wewe umeacha bangi bwana, unaachaje bangi? Tukivuta bangi tunaiba vizuri. Sasa mtu ameokoka alafu anaambiwa hivi. Alafu anawaza kweli ni siku nyingi sijashika pesa. Anarudi kwa sababu haelewi mamlaka ya Mungu aliye naye. Angekaa na Mungu, Mungu angemuelekeza kwa ufahamu mzuri na mamlaka kupata kazi, mazingira mazuri. Angeanza kuishi kama inavyotakiwa. Lakini kwa sababu ya kutokujua ule ufunuo atayumba. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo katika kujua ule ufunuo na kuelewa, utapata nyenzo inaitwa maarifa, spiritual knowledge. Maarifa ya kiroho yatakayokufanya uamini, na moyo wako ukishakuwa imara utathibitishwa na utakuwa salama katika maisha yako. Na ndio maana lazima watu wajue nguvu ya wokovu. Yes, wajue nguvu ya huyu Yesu waliyempokea. Potelea mbali hujajazwa Roho Mtakatifu. Hiyo ni elimu nyingine tofauti kabisa. Hiyo ni fundisho tofauti na fundisho la Yesu mwenyewe. Hiyo power ya pili inakuja kudhibitisha hiki alichokisema mwenyewe. Ni kama umeshaunganisha, umefanya connection ya nyumba, alafu ndio unaweka umeme. Sasa umeme unakuja kudhibitisha kwamba ulishaweka connection. Kwa hiyo Yesu ameshaingia ndani yako na yupo na ameshasema nimepewa mamlaka duniani na mbinguni. Akija Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Maana yake nini?
Anathibitisha uhalisi walichosema Yesu, hapingi, anathibitisha kweli kuna power mbinguni, kuna power katika huu ufalme. Sio ufalme wa watu dhaifu, sio ufalme wa watu kuchoka. Oh, nimeacha huduma, oh, nimeacha sijui nini. Huu ni ufalme wa watu wenye nguvu. Ndio maana mnapewa nguvu mfanye kazi. Haleluya. Naelekea mwisho, yaani somo ni refu sana, lakini nimelikatiza vipande tu tumalize, kwamba watu waliokolewa wanapaswa kuishi mamlaka ya Yesu, na mamlaka haya ni kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana mimi huwezi kuniambia niache kuhubiri niende kuwa mbunge. Wewe acha mambo ya ajabu. Huwezi kuniambia niache kuhubiri nigombee urais wa nchi. Mamlaka ya wokovu ni zaidi ya hivyo vitu. Wenye kugombea wagombee, lakini haiwezekani ukaacha mamlaka iliyokuu ukaenda kwenye mamlaka ndogo, isipokuwa Mungu amekuambia uende. Lakini Mungu hawaiti watu kwenye mamlaka ya kiroho alafu anawahamisha tena waende kwenye mamlaka ya kimwili. Hapana, akikuitia hapa atakufanya uandae wa kwenda upande wa pili. Ndio maana yake. Atakufanya uandae wabunge, uandae watu watakao kwenda kuwa viongozi wa nchi. Wewe pastor, wewe mtume, wewe nabii, mwinjilisti, wewe ndio utawaandaa hao watu. Ukisoma Biblia vizuri, wakati akina Daniel wakiwa Yerusalemu hawajaenda matekani, kulikuwa na makuhani na ndio waliwaelekeza kuhusu mema na mabaya, na wakashika. Walipoenda kule wakashinda, wakawa viongozi wa nchi. Ina maana waliandaliwa na makuhani. Hatukusikia wale makuhani ndio walikuja kutawala wakati wa Daniel. No. Maana kuna watu walitumwa wakawa watumishi wa Mungu, wamwandae Daniel, wamwandae Meshach, Shadrach na Abednego, ili hao waende kuwakilisha serikali ya dunia kwa habari ya Mungu. Lakini leo uanze kama pastor, uende uende uende, kesho unasema nataka kuwa mbunge. Hii ni korofisha ufalme, kwa sababu wewe unatakiwa tu uwe na nguvu ya kuandaa watu watakaoenda serikalini. Vijana wachonge, wafundishe, waelekeze, waambie namna ya kutawala, wajue, ili waondoke mikononi mwako waende kutawala nchi, na wewe ufurahie matunda ya kazi. Sio kama kuna mtu ananielewa. Wewe Yesu ana mamlaka, lakini si wote watajua mpaka wameomba. Ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtapewa. Yaani lazima kanuni uzifuate. Sasa Yesu, nimekuja, nilisikia uliwaambia wanafunzi kwamba umepewa mamlaka duniani na mbinguni. Hii ina maana gani? Anafanya kama karatasi limefunguliwa, anaanza kukuambia sasa, mwanangu, ndio hivi ilivyo. Yesu ni mwaminifu, kama alivyojifunua kwa wanafunzi, na wewe atajifunua tu. Na akasema ombeni lolote mtakalo kwa jina langu mtapewa. Na hii unaweza kuomba, nataka kujua haya mamlaka yanafanyaje kazi. Na mtu akiokoka kweli anabaki alivyokuwa, na akibadilika anakuwaje, na utendaji wake ni upi? Mtumishi mmoja wa Mungu akiwa kijana akaokolewa, the late Idahosa. Akasikia mchungaji anasema watu wakiokoka wanafufua wafu. Akasema hii ni kweli. Sasa mimi naenda mtaani. Akaenda nyumba ya kwanza akafufua mfu. Tena anaulizia wafu tu, hakuulizia walio hai. Maana aliambiwa kanisani watu wakiokoka kwa jina la Yesu wanafufua wafu. Unajua kanisa la leo hakuna hivyo vitu, ni mazingaumbo, kwa sababu mpaka watu waende wadanganywe, wafunge wafe, na wanafunga ili wafe wamuone Mungu, kwa sababu wameshindwa kuelewa ufunuo wa neno la Mungu. Akasema, akaenda mfu, wanamuuliza unatafuta wafu wa nini wewe? Pastor alisema kanisani watu wakiokoka wanafufua watu kwa jina la Yesu. Wakamwambia haya, sisi tumesogea pembeni, nenda kazini. Akafufua nyumba. Baadaye ilibidi yaandikwe magazeti, mtumishi wa Mungu afufua wafu. Ni kwa sababu alitafuta ufunuo wa hilo neno akaamini na akaenda nao na ikatokea. Na ndio maana wokovu Anavyotaka. Akitaka kupanda viwango atapanda tu. Akitaka kubaki mtu aliyebweteka Kiswahili atabaki hivyo, japo anasema Yesu ni Bwana, anaenda mbinguni. Mtu akitaka kusogea hatua atasogea tu, ni kwa sababu kila atakachoamua na akifanyie kazi kitakuwa. Maana aliyewaahidi alisema, mkiomba kwa jina langu, sio jina lingine, sio Liswa. Tusikilizane Waluya. Sio kitu kingine, sio kimsalaba kimechongwa. Alisema kwa jina langu Yesu mtapokea mnachokitaka. Na hii ni protocol ya ufalme wa Mungu tu. Kwa duniani fanya ujanja, maisha yaende. Ukija kwa Mungu kuna njia ya kupita pia, na hii njia ni ya Yesu peke yake. Hakuna access, hakuna kuingia isipokuwa umepita kwa Yesu. Sasa watu wanaweza kubadilisha maisha yao kwa kusoma maandiko, kutafakari na kuamini na kuomba direct, na hapo watapata uhalisia wa hicho kitu. Na wakikosa kuomba hivyo, basi watafute watu wenye ufunuo huo, watu watumishi wa Mungu waliokwisha kupata taarifa hiyo njema na ufunuo na maarifa hayo, na wawafundishe. Na watu hao wakishaamini nao watakuwa salama. Ndio maana wakati wa Paulo anamwambia Timotheo, nimekwisha kukukabidhi wewe kweli, kweli hii wakabidhi wengine walio waaminifu watakaoweza kuwafundisha wengine. Na wanapofundishwa maanake wanakuwa kama mfumo ule ule wa kwanza, kwa sababu neno la Mungu ni roho na ni uzima. Naenda kumaliza na kusema wokovu ni mtamu. Wokovu ni mzuri. Tunarejeshewa mamlaka ya kiroho tuliyopoteza pale tulipoasi na kuiacha njia ya Bwana, tukarudia maisha ya uharibifu. Na unaweza kugundua kwamba ile struggle, ile kung'ang'ana sana kwa watu waliookoka inaweza kutokea maarifa yakipungua au yakikosekana, kwa sababu unatakiwa utumie kanuni za ufalme na uelewe neno la Mungu na nguvu zake, na uelewe nguvu za Mungu zinatendaje kazi. Uombe na uishi kitu hicho. Ukishaanza kuomba, ukiamini, ukiomba, kitapatikana, kinajiunda, kinatokea katika maisha. Alafu wokovu unakuwa mzuri, unakuwa wa kutamanika. Zamani za hapo, sijui zamani za hapo nyuma, sijui watu walidharau wokovu, watu walitukana wokovu, walisema watu wakiokoka wanachanganyikiwa, watu wakiokoka hawana lolote. Unajua tatizo ni hata watu walipookoka walichofundishwa ni kingine, alichoelezwa alipookoka ilikuwa opposite direction. Watu waliambiwa mtu akiokoka anakuwa fukara, imeishia hapo. Mtu akiokoka, hata mpaka siku hizi unakuta watumishi wa Mungu wanashindwa kuwahimiza watoto wao wawe wachungaji, wawe manabii na mitume, wanashindwa hilo jambo. Kwa hiyo nenda ufanye kazi serikalini, nenda uwe mwanajeshi, lakini sio kwenye utumishi, kwa sababu wao wamepata tafasiri mbaya na hawawezi kuwapa tafasiri nzuri watoto wao. Hawawezi kuwahimiza Mungu ni mzuri, wokovu ni mzuri, kumtumikia ni kuzuri. Ni kwa sababu ya maarifa mbadala ya yale ya Mungu. Tunasema wokovu ni mzuri, wokovu unapendeza, unawafanya watu wawe kile ambacho hawakustahili kuwa. Na wokovu unafanya watu wawe kile ambacho Mungu alikusudia kabla ya kuumbwa kwao. Wokovu unarejeshea watu mamlaka waliopoteza kwa habari ya dhambi zao. Wokovu unarejeshea watu kutawala katika ulimwengu wa roho, maana hakuna kitu kinafanyika isipokuwa ni kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Wokovu unafanya watu wawe bora, wawe wazuri, tena waishi kile hasa Mungu alitaka kwenye maisha yao. Wokovu unafanya watu wafurahie uzuri wa mbinguni wakiwa duniani. Yaani tunakuwa tuko mbinguni tukiwa hapa hapa.
Ukiona maisha yako yamejaa huzuni nyingi na umeokoka, jiulize maswali sana. Yamejaa tu yani fujo fujo, huzuni nyingi, au nenda mara ya pili umuulize. Kwa sababu hata wakiwa kwenye mateso Yesu alisema furahini. Ina maana wakiwa wanateswa kwa sababu ya imani yao hawatahuzunika, watafurahi, watacheka, wataona ni heri. Akawaambia maana uzima wa milele mnao, mbingu mtaiona, mtakuwa nami pamoja. Thawabu yenu ni kuu mbinguni. Kwa hivyo kama unajua kuna thawabu, hauwezi kuhuzunika kwa ajili ya mateso, utafurahia. Tafasiri ya wokovu ieleweke namna hiyo. Haleluya. Bwana tusaidie tunapomaliza. Ningependa kuambia watu wa Mungu, mnaposikiliza sauti hii, na hakika ninajua nimepata taarifa kuna watu wanasikiliza mafundisho haya japo hawajafika hapa na wanasikia. Mtu mmoja akaniambia iko clear, iko sawa hii. Nikasema pamoja hujafika, akubariki Bwana maana umesikia. Na imani huja kwa kusikia, haiji kwa kurukaruka, kwa kusikia. Mtu akishasikia siku moja atasema hayo mambo nimesikia, naenda kunyosha maelezo mwenyewe. Hii inaboresha imani ndani ya Kristo kwamba mamlaka yapo katika ufalme wa Mungu ndani ya uungu. Na mamlaka haya nitaje kwa haraka ninapomaliza. Kwanza, yanafanya mtu ashinde dhambi. Dhambi amesamehewa. Kusamehewa sio mamlaka, ila kushinda dhambi ndio mamlaka inaingia hapo. Kushinda kazi za shetani, kushinda dhambi, kushinda kazi za shetani na dunia, the world. Yesu akasema jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa lugha rahisi, mamlaka haya yanafanya mtu ashinde dhambi, ashinde kazi za shetani na dunia. Na mamlaka haya yanamfanya mtu aushinde mwili. Dunia iko ndani ya mwili, au mwili ni dunia. Aushinde mwili ambao umetoka katika mavumbi, ni mwili wa kuharibika. Na mamlaka haya yanafanya mtu ashinde mauti. Kushinda mauti ni tofauti na kufa kwenyewe. Na unaweza kuwa haujafa ila haujashinda mauti, kwa maana yanapigana. Haleluya. Kwa hivyo hali ya kushinda mauti ndio mamlaka hii inaweza kumpa mtu hali ya kushinda mauti. Mauti inazungumzia nini? Ile hali ya shetani kukurudishia maisha yako ya awali. Unielewe vizuri, ili uweze kutenda dhambi tena ufe katika dhambi. Hiyo mamlaka ikishaingia ndani yako ya Yesu mwenyewe inakudhibiti ili dhambi isirudi, maana dhambi ndio chanzo cha mauti. Unakuwa umepata vaccine, umepata hali fulani ya kuzuiliwa kuharibika, unakuwa safi clean, na unaweza ukashinda mauti. Haya mambo yanapatikana katika fungu linaitwa mamlaka ya wokovu, mamlaka yaliyo ndani ya Kristo. Na unaweza kufanya mambo makubwa ambayo Yesu aliyafanya na mambo mengine ambayo hata yeye hakufanya, lakini ni makubwa. Na unisikilize ninapomaliza. Matendo ya Mungu ni mengi. Unaweza kufanya matendo makuu ya Mungu kwa sababu Yesu anasema ndiye mwenye mamlaka yote ya duniani na